Jambo ambalo kila mmoja wetu lazima alifahamu ni kwamba ni kwa nini serikali inatenga muda wa kuhakikisha kwamba watu wanaabudu na wale wanaoabudu hawabugudhiwi. Ni kwa sababu kubwa moja. Kwanza ni haki ya kikatiba, lakini pili ni uhuru wa watu wetu, lakini tatu, bila Mungu hakuna chochote. Na kwa msingi huo basi ndio maana tunapopata nafasi ya kuzungumza na nyinyi, yapo mambo kadhaa ambayo ni lazima tuseme na nyinyi mtambue kwamba tunalo jukumu la kufanya. Leo tunayo changamoto, na nichukue fursa hii baba paroko pamoja na kiongozi wa shirika niseme niwashukuru sana waamini mlioko hapa ambao pia ni wananchi kwa namna ambavyo mmesaidia kwa pamoja tumepambana na uhalifu na wilaya yetu ni shwari mpaka sasa. Kwa hili tunawashukuruni sana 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 sana. Zilitokea changamoto za panyarodi hapa, nadhani mlikuwa mkizisikia. Wilaya yetu ilikuwa shwari mwanzo mpaka mwisho, si kwa ujanja wala ufundi wa mkuu wa wilaya, ni kwa maombi yenu na kwa ushirikiano wenu. Tunawashukuruni sana. Na sisi tunaamini kwamba kwa ushirikiano huo huo tutaendelea kufanya vizuri. Lakini jambo lingine ambalo tunategemea sana kanisa litatusaidia ni swala la mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu, mkisikiliza kwenye redio mnasikia habari za mmomonyoko wa maadili, mkisikia kwenye matv ni habari za mmomonyoko wa maadili. Hali si shwari sana. Ukatili dhidi ya watoto ni mkubwa. Unyanyasaji wa kijinsia ni mkubwa sana. Hofu ya Mungu imeondoka. Kila mtu anaamini anaweza akaishi kwa kumwaga damu ya mtu mwingine. Mwingine anadhani anaweza akaishi kwa maumivu ya mtu mwingine. Na mwingine anadhani anaweza kufanikiwa na kuheshimiwa kwa kudhalilisha na kutweza utu wa watu wengine. Haya yote ni dalili ya kwamba ukuu wa Mungu unaondoka miongoni mwa familia zetu na jamii zetu. Kwa hiyo niwaombe sana, kama ambavyo viongozi wetu wa dini wamekuwa wakilea nyoyo zetu, basi tuendelee kutumia kanisa kama njia ya kutengeneza maadili bora ya jamii yetu. Tukishakuwa na watu ambao hawana hofu ya Mungu, hiyo jamii haikaliki. Haikaliki. Niwaombeni sana kina baba, kina mama, walezi na wazazi. Pamoja na kwamba tunayo majukumu mengi katika maisha yetu, lakini jukumu la malezi ya watoto wetu ni jukumu ambalo hatutakiwi kusaidiwa, tulifanye vizuri. Kanisa linatulea sisi na sisi tuzilee familia zetu na familia zikalee jamii yetu, ili mwisho wa siku taifa liwe salama. Niliwahi kusema na leo nirejee kwenu kwamba ziko taasisi tatu ambazo zikifanya vizuri malezi ya jamii yetu yatakuwa salama. Taasisi ya kwanza ni familia. Kama wewe umekiri na kuthibitisha kwamba wewe uko katika familia ya Kikristo, ukiishi maisha ya Kikristo ndani ya familia yako, ukaitengeneza familia yako vizuri, hatuna mashaka, hatuna mhalifu tutampata kutoka kwako, hatuna mzinzi atatoka kwako, hakuna mtu mshenzi atatoka kwako, kwa sababu familia yako ni familia iliyojengwa katika misingi. Lakini taasisi ya pili ambayo inaweza ikatutengenezea maadili ya jamii yetu ni taasisi za elimu, shule zetu, vyuo vyetu. Kuna mtoto anatoka nyumbani vizuri na maadili mazuri, yanakwenda kuharibikia shuleni, yanakwenda kuharibikia chuoni, yanakwenda kuharibikia kwenye chuo cha ufundi. Kwa taasisi zetu za elimu zina mchango mkubwa sana wa kutengeneza aina ya jamii tunayoitaka. Tukijielekeza huko na hapa miongoni mwenu wapo watu ni walimu hapa, wengine ni walimu katika vyuo, wengine ni walimu katika shule, mnalo jukumu la msingi sana kuisaidia jamii kuwa na malezi bora. Lakini taasisi ya tatu ni nyumba za ibada. Makanisa yetu yana kazi ambayo hayawezi kuikimbia, kuhakikisha maadili ya jamii yetu yanakuwa salama. Taasisi hizi tatu, familia, shule, kanisa, vikifanya wajibu wake vizuri kabisa, changamoto ya maadili kwenye jamii itaondoka. Taasisi ya mwisho ni serikali. Hii hatuhitaji kwa sababu inatumia maguvu, sheria, sera, nini, lakini hizi zingine zinatumia malezi na kumtengeneza mtu taratibu. Hasa niwaombe ndugu zangu kwenye kipengele hiki, baba paroko, nimechomekea hapa kwa sababu ukikutana na mfalme unamaliza hapo hapo. Na mimi naamini nikisema hapa nimeongea na maelfu ya waumini, nimeongea na maelfu ya wanaubungo, na mnipigie makofi.